Ukiwa na ufahamu itakusaidia nini? Na katika kila jambo la hekima na ufahamu, umeona hivi? Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake huyu Nebukadreza. Vijana hawa wanne baadaye walipewa hekima na nini jamani? Na kila jambo alilowauliza mfalme wakaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Hivi ndio vitendea kazi ambao shetani hatakagi kanisa lielewe. Kanisa lifundishwe tu jazwa Roho Mtakatifu, alafu siku moja utaenda mbinguni, uwe na kitu au huna, umekuja uchi, unarudi uchi. Basi ndio watu wanarizika namna hiyo. Mimi siwezi nikaja uchi, ndio nilikuja kuvalishwa nguo, na zaidi ya kiroho nimevalishwa mavazi ya utumishi, na zaidi ya yote nimeahidiwa baraka. Hii mambo ya kusema nilikuja uchi nirudi uchi ilikuwa ni Ayubu, sio mimi. Umenielewa kitu nasema? Ndio maana unakuta watu wengi wanampenda Yesu ni maskini. Kwani uwe maskini? Pata ufahamu wa Mungu wa rohoni. Ukiangalia tu mjini sio mpaka ukapige magoti. Ukiangalia hivi unasikia kitu kinatokea kama mafuta ya taa. Inakwambia hapa itakaa hapa, hii meza itakaa hapa, hii kitu itapitisha hapa, hii itakuwa hivi. Alafu ni kama mchora drafti, unachora tayari, unaanza kuambia watu hii kitu ikakae hapa, ikakae hapa, ukianza ile mradi unaona unatembea kama maji ya mto namna hii. Nenda ukafanikiwe na ufahamu wa rohoni ukawe pamoja na wewe. Haleluya. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Hivi wewe unaonaje unapobarikiwa, unapoinuliwa na unapokuwa na jina na unakuwa na heshima, alafu unatembea na Mungu? Hivi wewe unaonaje? Mungu mbinguni anatikisa kichwa, sema naam. Waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Sema amina.